Salamu za Yesu.
Komanyoko.
Wakeni ni baraka. Na msishangae kwa ajili ya maswali ama maana Yesu atapaki tu Yesu. Na nataka kusema ya kwamba dunia yote ijue ya kwamba farasi yumo duniani, nembo yake ni neno, si maneno.
What the hell?
Na ni kwa ajili ya kubura nafaka kwenye uwanja wa kuburia. Na kinu kimewekwa duniani.
Nani? Naeleza wewe.
Na sabibu zimewekwa ndani kwa ajili ya kukamuliwa. Kama angelikuwa roho wa Mungu hawangeingia mara hapa. Wangelikuwa saa hiyo wamekaa kule Nyeri labda kwa Dhiomi Club. Wana ama Karatina huko wanafurahia kwa stulu mrefu. Hiyo itakuwa ni roho ya kiza. Na wasikizaji ambao mnaweza ona ya kwamba Ramadhani akiingia hapa ni vibaya, mimi nawakataza.
Kuongeza kwa maandiko ya Malaika Rejo, mimi na Bibi Benjamin nitaongezea Yohana.
Huyu amekuja kutetea Utatu Mtakatifu.
What's going on here?
Unatetea utatu ama
Yohana Mtakatifu?
Are you crazy? No, is bomb in your head.
Mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema hivi.
Continue.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe. Mwana wa pekee aliye sawa na Mungu, ambaye ameungana na Baba, ndiye aliyetujulisha habari za Mungu.
Please clap.
Ambaye ni nani huyo?
Ni Yesu Kristo.
Na yuko sawa na Mungu?
Ndivyo. What? Si maandiko inasema? Maandiko inasema, wacha nirudie kusoma uone.
Hiyo ni uongo.
Kidogo tu, pole pole.
Pita kwa maandiko.
Wewe na yeye mko sawa?
What's going on here?
Huyu ni mwana wa Mungu.
Na ni Mungu.
Si maandiko inakwambia tu vizuri hapa ati hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe. Mwana wa pekee aliye sawa na Mungu. Yaani Yesu ni sawa na Mungu.
aliye sawa na Jesus. Kwa hivyo huyu ni sawa na Mungu.
Ndivyo ilivyo maandiko.
Maandiko amesoma maandiko.
God have mercy upon us.
Kwa hivyo unaweza kumuita Mungu pia.
Yesu, ukimuona Baba umemuona Mwana. Na Yesu, si umesikia tu maandiko hapa ati yako sawa na Mungu.
Wewe umesikia?
God have mercy upon us.
Kidogo tu. Mimi naona hii iko sawa.
Hold it, hold it.
Niko na maandiko hapa matakatifu ambayo ningependa uongezee, utaongezea Waefeso 4. Waefeso 3 mstari wa 9. Muone vile Mungu ameficha siri zake mahali pale. Siri ya Mungu usipokuwa kiroho huwezi tambua.
Hakuna.
Sasa mimi swali yangu ni hii sasa. Katika Luka 20:34, na ninaomba ili unijibu tu straight na usiseme ni mapenzi ya Baba.
Jesus, my God.
Unijibu kwa sababu bali nimejua. Haya, soma tu 20:34.
Ya Baba.
Kwa hii boma nani mwenye angekuwa amewafuatilia mmekaa hapa safi?
Hata mimi sina shida na wewe kabisa kabisa. Mimi naangalia sifa za Yesu wa Biblia.
Okay.
Si ati ya kwamba niko, usione kama napiga wewe vita, hapana.
Okay.
Now your head correct.
Kidogo tu. Mi anasema hivi. Wana wa ulimwengu huu, wale ambao ni wa ulimwengu huu wanaoa na wanaolewa.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nimeoa, niko na watoto. Maana mimi ni wa ulimwengu huu. Lakini Yesu anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Yesu wa Biblia. Anasema mimi si wa ulimwengu huu.
Alikuwa anaongelea wapi?
Akiwa Akiwa hapa duniani.
Ama duniani?
Continue.
Alikuwa anasema mimi si wa ulimwengu huu. Sawa eh? Wewe ni wa ulimwengu huu ama wewe ni wa juu?
Look at this.
Ni kazi ya Mungu.
You know say you don't get one million account. Can you shut up your mouth? It's bomb in your head.
Maana kila kitu.
Mwalimu, haya maandiko mimi nimeelewa hivi.
Wamesema wale ambao wanastahili hawaoi wala kuoleka. Huku kuoa mi naona ni wale wanawake wa kigeni.
What?
Wenda Biblia imesema kimafumbo.
Najua imeongea kimafumbo, ndio nimesema wacha mapenzi ya Mungu yatendeke.
Wenda wamesema Kulingana na Kumbukumbu la Torati 22:5 tusiyavae mavazi ya wapasaye wanaume.
Okay.
Lakini unipate na longi nimevaa mimi, nimeoa yule mke wa kigeni.
Mtazamaji,
Yale ile dhambi ambayo hampendezi Baba Mungu, na wale ambao wanastahili hawaoi wala kuoleka. Yaani kutooa na kuoleka unafuata ile sheria takatifu.
Nani? Naeleza wewe.
Kama umekataza mke usipatikane kwa longi, usivae longi. Kama wewe pastor amesema usivae skati, usivae skati, vaa tu longi. Nimeelewa hivyo.
Sasa hii ni ng'ombe ya wapi?
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana
Wapi?
Hewani.
Nyinyi mumewahi kumlaki huyu mawinguni?
Hata umemlaki hewani.
Oh, hapo kwa mtandao ndio tumemlaki.
Walikuwa nafikiri watakosa jibu hawa. Yaani hapa chochote unauliza utajibiwa tu.
Jesus Christ.
Wajini tarumbeta.
Lakini sasa lugha wanaojibu wanasema ni ya kiroho.
Hakuna.
Kwa hivyo Unajua Wakristo wote kwa jumla, hata wewe, wanapofika mwisho wa mawazo husema ni roho.
hawana andiko.
Hao ni wafuasi.
Ati wewe huna roho.
Mitume.
Ngoja. Yaani Mkristo ukimfikisha kwa kona atakwambia wewe huna roho, Biblia isomu hivyo. Yaani utasoma Biblia vizuri, lakini akiona hana jawabu anakwambia wewe huna roho.
Huyo ni devil worshiper, chana naye.
What the hell?
Kumbe mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambie iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Huyu anayejiita mtu ni nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni
mwana wa Mungu.
Kulingana na hilo andiko.
Yesu ni mwana wa mtu, acha niseme hivyo.
Si mwana wa mimi
Huyu amefinywa.
Maana huu mwili ni mtu, si mnyama.
Kwa hivyo Yesu ni
Ni binadamu.
Asante sana.
Nimelemewa.